Nilitegemea ningeweza kuwatumikia Watanzania kwa nafasi yote ile ambayo Mwenyezi Mungu angenijalia. So pengine kitu chochote kingefaa. Yeah, so namshukuru tu Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa nafasi hii ambayo umeipata, unawaahidi nini hasa hasa watu wa Kisarawe?
Nawaahidi kwamba I don't know, sipendi neno kuahidi sana kwa sababu mara nyingi watu wakiahidi wanaonekana kama ni empty promises, lakini kikubwa ni kuweza kushirikiana nao katika kupromote shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na nadhani kwa wao zaidi wawe tayari kuendana na kasi ambao Mheshimiwa Rais anaitaka kutoka kwa watumishi ambao yeye anawachagua kushika nafasi mbalimbali.
Okay.
Yes.
Despite the fact that ulikuwa unafanya mambo ya urembo, umejishughulisha na mambo ya urembo.
Yes, yeah. Ndio.
Sasa hivi umeingia kwenye kitu tofauti na urembo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tutegemee zaidi utajikita sana kwenye nafasi hii tofauti na vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya previously au?
Unajua, lazima tuheshimu mamlaka za uteuzi wa nafasi ambazo unajua hizi nafasi ni very sensitive, eh? Na ni presidential, ni nafasi ambazo ni presidential appointees, like rais mwenyewe ndio anakaa kwa mamlaka aliyopewa anateua. Kwa hiyo kwa heshima hiyo rais ameonyesha imani kubwa sana kwangu, na mimi nakuwa na deni kwake, sio kwake tu, kwa Watanzania, kwa wananchi na hasa kwa vijana wenzangu ambao wengi wananiangalia pengine kama kijana wa mfano katika masuala mbalimbali ya kimaisha. Kwangu mimi itakuwa sitendi haki kama sitaipa kipaumbele hii nafasi ambayo nimepewa. Najua kwamba ni nafasi ya kuitumikia jamhuri yangu, na kwangu mimi inanipa fahari kwamba naweza nikajitoa sasa na nikasema kwamba na sacrifice kwa kiasi fulani mambo yangu mengine na nikae sasa hivi nitumikie wananchi na nihakikishe kwamba wananchi wanapata maendeleo kupitia utumishi wangu. So yeah, so this is a priority. Mambo mengine yatafuata, lakini lazima niheshimu dhamana hii ambayo nimepewa na mamlaka husika.
Okay.
Yes.
Okay, mwanzoni umezungumza ulisema ulikuwa unajua utakuja kuwatumikia wananchi. Je, ni nafasi gani ulikuwa unaitamani sana kwenye siasa ukasema hii nikipata nitakuwa nimefanya?
Okay, kugombea tu kama ubunge, nafasi zile za kugombea, lakini sikuwahi kuwaza kama nitateuliwa nafasi kama hii. Lakini nashukuru kwa sababu nilivyokuwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, unajua tunasema kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni tanuri la kupika viongozi wa baadaye. So chochote kinaweza kikatokea ukipita mle kwenye lile tanuri na unakuwa umepika kama na watu wanakuona, wanaona potential yako na wanakuingiza kwenye sehemu zingine kama hivi.
Na okay, umezungumzia swala la Chama cha Mapinduzi, ulikuwepo na nafasi baadaye ukatenguliwa.
Yes. Yeah.
Ile kwanza kitendo cha kutenguliwa afu ukakaa kimya iliwafanya watu wengi wakajiuliza maswali mengi, na sasa hivi umekuja kuwa mheshimiwa. Ulizani utakuja kuwa hivi ndio maana ukanyamaza kimya au ni nini?
Okay, cha kwanza labda tu nifahamishe umma wa Tanzania kwamba zile nafasi ni za kuteuliwa na nafasi ukiteuliwa itatokea kwamba ile nafasi pia mtu mwingine atateuliwa. UVCCM ina hazina kubwa sana ya vijana ambao wana sifa nyingi za kiuongozi, na nadhani sifa kubwa pia ya Chama cha Mapinduzi ni ya kuwa na uwezo wa kuwa na hazina ya viongozi ambao wanapokezana. Kwa hiyo hiyo haikuwa issue sana, na mimi kuweza kukaa kimya kwenye mitandao, nadhani ilifika tu wakati kwenye maisha yangu nitaka tu nijitafakari, nifanye rebranding na nifocus kwenye masuala yangu binafsi zaidi.